Tayari mtu alishafanyaje? Alishahamishwa. Siku moja wenyeji nafikiri wanaweza kukumbuka, nilikuwa nakomboa kabinti fulani kalikuwa kamehamishwa. Sasa kakazungumza vitu vya ajabu sana. Wakati nimefuata ile toroli kule Chato, wao kule walikuwa wananiona na wakapewa kazi ya kuja kudili na mimi. Unapohamishwa ina maana unatumiwa. Sasa kuja kuprove kwamba kanayozungumza ni kweli. Siku nimeitiwa kwenda kumkomboa aposto hapa usiku, nilikuwa na yule bwana mdogo, nilimwamsha kwa mguu. Akasema hata siku ile unamwamsha yule bwana mdogo alipokuwa amelala, unampigapiga kwa mguu hivi, sisi tulikuwa tunakuona. Kwa hiyo mtu anahamishwa, ila unabaki unamwona mwanangu yupo, binti yangu yupo, huyu yupo, mme wangu yupo, lakini kumbe mme wako halisi au mke wako kuna sehemu yuko anafanya kazi. Hiyo siri ni kubwa. Mwingine naye binti mke wa sasa hivi ni mchungaji yuko Kahama pale, anaitwa Mwahimu Jeremia, mke wake yule naye alikuwa na matatizo, kumbe ni mtu aliyehamishwa. Sasa bahati nzuri, unapokaa katika madhabahu ya kinabii, neema inaweza ikakuangukia usipokuwa mtu wa kubadilisha madhabahu. Tunaposema kubadilisha madhabahu ni pamoja na kuhamahama. Hiyo nayo pia huwa shetani anaitumia. Akishaona hapa utaachiliwa, anakutumia namna ya kukuondoa akupeleke sehemu ambayo utaendelea kuwa wa kwake. Kwa hiyo hiyo nayo lazima uwe na akili. Kwa nini shetani anataka kutoa mahali watu? Sasa siku hiyo yeye ambaye hunipa taarifa ndio akanipatia taarifa, mtu huyo alikuwa amewekwa kwenye zizi na halina mlango, kwa hiyo hakuna kutoka. Naona hata ilivyokuwa sasa katika namna ya kuangalia namna, lakini yuko pale ana matarajio ya kukombolewa. Maono yale ya kinabii yakawa yameisha, nikajua nina kazi, ndo nikaanza msako sasa, nikaanza operation, kwa sababu yale yalikuwa ni maono mazito sana kwamba kuna mtu lazima akombolewe. Kwa hiyo msako ukaanza. Nilimkomboa usiku hapo saa 8 imeelekea saa 9, wakati wote tunaendesha maombezi yale ya morning glory ya urejesho. Wengine walikuja asubuhi wanakuta sisi tumeshamaliza kazi. That's why nilikuwa nawaambia hata wale mnaokwepa kwepa kuja kulala kanisani mna hasara, kwa sababu wakati mwingine wanakuja na maelekezo humu ndani. Baada ya kumkomboa, anaitwa Dorcas, alikuwaga amefunga ndoa huku hajaolewa, ila tayari funga ndoa na akasafiri mpaka Mwanza. Kwa hiyo akawa kule kawekwa kwenye nyumba moja, kwa kazi yao akawa anatuma usiku kwenda kulala na wanaume, ndio ikawa mission. Unaona mwanamke amekuja kuzini na wewe, ile ni tume. Unaona mwanaume amekuja kuzini na wewe, ile ni tume na ina kazi maalum. Yeye aliyehamishwa, kuna watu wanahamishwa, ila mwili wako utaendelea kuwepo, na ukihamishwa ndani yako lazima iwemo roho nyingine ya magonjwa, yaani unakuwa ni mtu wa matatizo, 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 matatizo. Haleluya! Sio huyo peke yake, wamekombolewa wengi. Tukianza kusema moja moja, swala la kukukomboa ni la kwetu, swala la kusimama ni la kwako. Ukirudi dhambini unabebwa tena. Sisi tunakuwa tumemaliza dhambi yetu, tunasema lazima utulie. Kama hutaki, shauri yako. Yeye aliyehamishwa, hiyo ni pointi ya kwanza. Jambo la pili, kufungwa. Kuna mtu anahamishwa halafu anafungwa sehemu. Unahamishwa hapa, unaenda kufungwa juu ya mti porini. Wewe utakuwa unatuambia jamani, leo nimeota niko porini. Hata unahamishwa, unafungwa chini ya maji. Unahamishwa, unafungwa kwenye mlima. Unahamishwa, unaenda kufungwa shimoni. Kichawi, unafungiwa hapo nafsi yako, ila huku mwili upo vile vile tu. Unavyoona mchawi anaenda kuroga na mwili uko pale, tena anakoroma kabisa, amelala, kumbe yuko Butundwe kwenye wewe. Sasa uliyebakia na ule mwili pale, hata waafisi unamuona kabisa, yuko hapa mme wangu, yuko hapa mke wangu, kumbe hayupo. Kuna kuhamishwa na kufanyaje? Na kufungwa. Unahamishwa halafu unaenda kufungwa. Kwa hiyo tuna kazi ya kukomboa. Ahadi ni kwamba wala hautakufa na kushuka shimoni, ila kama hautafunguliwa Atafunguliwa kwa nini? Kama hautafunguliwa kwa haraka na siku zako zikaisha, wewe ndio. Kuna jambo la msingi sana, kufunguliwa, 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 kwa sababu ili ukombolewe lazima ufunguliwe, kisha utolewe hapo ulipo. Kama hautafunguliwa, tamani, tamani kuponywa magonjwa yako, tamani kufunguliwa. Kama hautafunguliwa, mwisho wako ni shimoni. Hakuna ujanja. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo neno la Mungu. Atafunguliwa kwa nini? Kwa haraka, wala hatakufa. Lakini ikitokea amekosekana mtu wa kukufungua na ikatokea sasa siku zako zimeisha, ukiwa uhamishoni, tena kifungoni, kwa sababu anayefungwa sio mwili, inayofungwa ni nafsi yako. Anayefungwa ni yule mtu wa ndani. Tunakuwa hapa tunakuona, ila wewe uko bariani. Watu wanakuona hapa, ila wewe uko unalima, unateseka, umefungwa sehemu. Tutakapoanza sasa ukombozi, inaanza vita sasa ya huko uliko, sio mwili ulioko hapa, huko. Akasema mtu wa Mungu, hakutatoka tena huko, kufa huko. Na kama una ugonjwa